Nyungu ni meneja masoko wa BetPawa Tanzania. Leo hii ni siku kubwa kwetu kama kampuni ya michezo ya kubashiri ya mtandaoni, tukizindua kampeni yetu ya Dream Maker msimu wa pili ambayo imelenga kusaidia Watanzania wengi kutimiza ndoto zao. Kama mnavyojua, hii ni msimu wa pili. Msimu wa kwanza tuliweza kusaidia miradi 13 kupitia ndoto zao walizonazo. Msimu huu tunazidi kuongeza zaidi wigo, tutaenda kutimiza ndoto za miradi 20. Msimu uliopita tulitumia zaidi ya kiasi cha shilingi milioni 200 kuweza kuhakikisha ndoto na miradi ya wahusika wanaweza kufanikiwa na kuifanya ikawa kweli. Kama mmevyoona, tuna ndoto kadhaa ambazo ni za kujenga uwanja wa mpira wa kikapu, tumesaidia watu kujenga mapaa ya wazazi wao, tumesaidia watu kununua mashine za kuchuja mafuta ya alizeti, tumesaidia watu kununua mashine za kutotoa mayai na nyinginezo nyingi sana. Kwa hiyo msimu huu wa pili tunalenga kufikia watu wengi zaidi. Tuhakikishe tu kwamba tunarudisha kwa jamii kwa njia moja au nyingine kama tumevyoelekezwa pia na regulator, tukimaanisha Bodi ya Michezo Tanzania. Lakini pia hivyo hivyo kama kampuni tunawekeza nchini, tuna lengo la kusema kwamba lazima turudishe kwa jamii, tuwaguse kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo kuna Dream Maker, tulifanya event ya bodaboda kuwagawia element na reflectors na kuwapa elimu kuhusiana na mambo ya kiusalama. Asante.
Swali. Msimu uliopita yani season 1 mlikuwa na kiasi cha shilingi milioni 200. Msimu huu nao milioni 200. Kwa nini miradi imeongezeka kiasi kiko vile vile?
Msimu wa kwanza ilikuwa milioni 200, lakini msimu huu itazidi milioni 200. Naomba ni correct hapo. Msimu wa kwanza miradi iligharamikia milioni 200, ilifika milioni 200, lakini msimu huu tumeongeza ndoto na tutazidi zaidi ya milioni 200. Asante.
Okay, lakini pia wanaobashiri ni wengi, pengine wengine wanakuwa na imani potofu na michezo ya kubashiri, japo ina watu wengi wanaobashiri, lakini pia wanaoweka wazi kwamba hii michezo ina vitu ambavyo sio vya kawaida ni wengi. Watu kama hawa ambao wanapata faida kupitia michezo ya kubashiri wanaweza wakawa mashahidi. Na wewe kwa kuwa wewe ndio mwakilishi wa kampuni, unaweza ukaongea na hawa wenye imani potofu na mchezo wa kubashiri.
Okay, kwanza unaposema mchezo wa kubashiri tunasema sio mbadala wa ajira kama amevyosema ndugu mgeni rasmi ni afisa mkaguzi mkuu. Watu wanatakiwa kujua kubashiri sio mbadala wa ajira, lakini kubashiri ni kama entertainment. Unaona, ni kitu extra ambacho unakifanya kama unavyokaa kuangalia TV, unavyosikiliza music. Na kila siku tunasema hata unavyobashiri unatakiwa kubashiri kistaarabu. Kwa hata kama kuna mtu ambaye bado hajabashiri anabashiri, anatakiwa akiingia, anatakiwa kujua kwamba kuna kubashiri kiustaarabu. Umeona? Na kila siku kama sisi kama BetPawa Tanzania tumekuwa kila wiki tukihamasisha kitu kinaitwa responsible gaming, kubashiri kistaarabu, kucheza kiasi. Kwa hiyo ili mtu asiwe na imani potofu na hiyo, lazima ajue anapoingia kwenye kubet sio ajira. Unapoingia una bet kama ajira, lazima tu utakuwa disappointed na kuwa na imani potofu. Lakini unapoingia kubet kama side kitu ambacho unakipenda kama haswa kawaida tu, huwezi kuwa na hizo imani kwa sababu vitu viko live, mipira inaonyeshwa live, mechi ikishinda watu wote tunaona, akifungwa Manchester United kila mtu anaona. Kwa kama ulimpa ameshinda, amefungwa, utaona live kabisa huko, sijui ni Wembley, sijui ni Stamford Bridge, whatever, utaona kabisa ile mechi imeshinda au haijashinda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko wazi kabisa. Yeah.
Wanufaika wengi sana wametoa mawazo kwamba mzifikie shule, mashuleni, hususan ni mashuleni. Mmejipangaje kufika katika mashule? Na tunajua kwamba michezo ya kubashiri ni kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea.
Kama michezo ya kubashiri tunatakiwa kuzingatia sheria, na sheria zetu zinatakiwa kuhakikisha watu tunawagusa ni miaka 18 kuendelea. Hii dhima ya kubashiri haitakiwi, message haitakiwi kumfikia mtu ambaye yuko below 18. Kwa lazima hata vitu tunavyofanya inaweza ikamsaidia mtu mwenye chini ya miaka 18 kwa njia moja nyingine, kama mzazi kanufaika. Kwa mfano, mzazi ambaye amepata mashine ya kutotolea mayai, watoto wake watanufaika kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba miradi ambayo inagusa jamii, wale ambao ni wana miaka zaidi ya 18 na ambao ni chini ya 18, kwa kuwagusa ambao wana zaidi ya miaka 18. Asante.
Rasmi katika tukio hili la kipekee, na tunawapongeza kampuni hii ya BetPawa kwa ubunifu walioufanya. Tumesikia kuna milioni zaidi ya 200 na wanufaika ni kwa jamii yote ya Watanzania, wanaume kwa wanawake. Nimefurahi pia kuna Wanawake ambao wamekwisha bahatika, na hii inakuwa ni chachu kwa wanawake nao kushiriki. Unaandika tu ndoto yako ya kubashiri, hata kama hujawahi kubashiri, ni ile ndoto yako tu itakutoa. Kwa hiyo hii ni fursa tuizingatie.
Wewe ni tuseme ni muhusika wa moja kwa moja wa kusimamia hii michezo ya kubashiri kwa sababu unatokea kwenye bodi ambayo ndo muhimili mkuu. Kama tulivyotoka kumuuliza dada yetu aliyetoka hapa kwamba changamoto inakuwa pengine wanaoonekana wengi kupenda kubet, wengine wanakuwa chini ya umri wa miaka 18. Nyinyi kama bodi ambayo inasimamia hii michezo ya kubashiri, mnalifanyaje hili kwamba watoto wengi wanaonekana wakiwa chini ya umri wa miaka 18 lakini ndio wanaopenda kubashiri kweli kweli, mnalidhibiti vipi hili?
Kwanza kabisa katika michezo ya kubahatisha, watoto chini ya umri wa miaka 18 hawaruhusiwi, na hili ni la kisheria, na kuna measures tumeshazichukua kabisa kwamba watoto hawaruhusiwi kuingia katika maeneo ya michezo ya kubahatisha. Hawa waendeshaji wanapopata leseni wanapewa masharti kabisa kwamba lazima hizi biashara waziweke kwenye maeneo ambayo yameruhusiwa, na wale ambao ni retail wana interact moja kwa moja na jamii wahakikishe wanazuia watoto wasishiriki. Kwa wale ambao wana mifumo ya kielektroniki, katika usajili watoto hawaruhusiwi, na mara nyingi hawa mifumo ya kielektroniki wanatumia simu, na simu usajili wake tunajua kabisa ni kwa zaidi ya miaka 18. Wale ambao wanasajiliwa chini ya miaka 18 maana huwa wanaruhusiwa. Nafikiri kuna na uhakika kuna restrictions, makatazo kimfumo, hawawezi kupata hiyo huduma ya michezo ya kubahatisha. Yep.
Tumeona kampuni za betting nyingi zilikuwa zinajihusisha na sports only, lakini sasa hivi tumeona kama wamekuja na hii inaenda kwa jamii zaidi, lakini pia kuwapa fursa vijana na kuweza kuja na idea na kuwawezesha kwa ujumla. Hii ina tafsiri gani sasa kwenye kupitia michezo hizi au makampuni haya ya kubashiri?
Leseni za hao waendeshaji ni michezo ya kubahatisha. Kwa hiyo wamewekeza katika michezo, kwa hiyo ni vyema wanarudisha katika michezo, lakini wamejiongeza, wameona ni vyema zaidi pia wakarudisha katika jamii. Kama tulivyosema hapo awali, hili ni jambo la hiari, halijawa la kisheria zaidi. Kwa hiyo ukiona kampuni wametenga sehemu ya mapato yao kurudisha kwa jamii kwenye yale maeneo tuliyosema, yale elimu, afya, maji, maeneo ya kiuchumi pia, ni jambo la kupongezwa.
Lakini pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaishuhudia hii michezo tangu inaanza mpaka ilipo sasa hivi. Kitu gani kama mdau wa michezo wewe ambaye uko kwenye bodi, unaelewa changamoto, unaelewa mafanikio, kitu gani ambacho unatamani kampuni za michezo ya kubashiri kifanye kwa ajili ya jamii? Sasa hivi wameanza hivyo, kitu gani ambacho unatazamia mbele uko unatamani wakifikia hiyo hatua wakafanya, utafurahishwa pia na wewe
Yeah, kwa sababu hii michezo iko ulimwenguni kote, jambo kubwa ambalo liko mbele yetu ni kuhakikisha katika michezo hii hakuna uraibu. Uraibu ni kitu ambacho sio kizuri, na tunawashauri wanaoshiriki michezo hii wacheze kiustaarabu, kuepuka uraibu. Na kwa upande mwingine tuendelee, Watanzania waendelee kushiriki michezo hii kwa sababu miaka 5 iliyopita mapato ya moja kwa moja serikalini ilikuwa ni bilioni 80
kutoka kwenye kampuni za kubashiri?
kutoka kwenye kampuni za michezo ya kubahatisha kwa ujumla. Lakini mwaka huu wa fedha ulioisha mwezi wa 6 juzi tu, mapato ya moja kwa moja yamefika bilioni 170. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kuna progress, kuna maendeleo yanaonekana.
Sisi tukushukuru kwa muda wako mheshimiwa.
Asante.
Naitwa Boaz Mwakatumbula, ni mkazi wa Mbeya, wilaya ya Rungwe, ni kocha wa mpira wa kikapu. Kiukweli kupitia Dream Maker nimenufaika mimi na vijana wenzangu kwa sehemu kubwa, kwa sababu kabla ya hapo tulikuwa hatuna uwanja wa basketball, tulikuwa tunatumia uwanja wa vumbi. Kwa hiyo baada ya kusubmit ndoto zetu kwenye Dream Maker tulifanikiwa kupata uwanja ambao Unasaidia vijana na watoto wanapata sehemu ya kucheza na wanaboresha afya na wanakuza vipaji vyao.
Kwa upande wako wewe ni mnufaika wa moja kwa moja na kampuni hii. Tuambie, ulianza lini kubahatisha hiyo michezo yako mpaka ukaja kupata hayo matokeo? Kwa mtu mwingine anaweza kawa nje huko anatamani kubashiri na yeye, lakini ndio hivyo anahisi labda kuna janja janja. Wewe ni mnufaika, utoe ushahidi sasa.
Ndio. Kiukweli kama mlivyosikia, hii BetPawa Dream Maker sio lazima uwe ni mtu unayebashiri. Unapata nafasi ya kusubmit ndoto yako ili itimizwe. Kwa hiyo nilichokifanya ni kusubmit ndoto, na walipoona kwamba ndoto yangu inagusa jamii wakaona waitimize.
Okay, na wewe ulisubmit kwa ajili ya jamii yako nzima, sio wewe.
Ndio. Yeah.